MKUti TV, sauti yenye nguvu.
Chuki hufunga akili, chuki huzuia ubunifu wote wa kimbinu. Utafanikiwa mambo mengi katika dunia hii kupitia matendo ya rehema kuliko matendo yale ya kuadhibu mtu. Maisha ya mwanadamu yamezungukwa na vitu vingi sana katika maisha ya mahusiano, maisha ya ndoa na familia, lakini pia katika shughuli za kijamii, biashara na mambo mengine pia. Katika maisha ya familia, upendo ndio unaofuta woga, upendo ndio unaosukuma furaha kusomeka. Ukimpenda mtu, tafsiri yake ni kutanguliza na wala sio kutangulia. Ukimpenda mtu ipasavyo, utasikiliza hisia zake, utasikiliza muonekano wake, utasikiliza mwenendo wake. Penda kupenda, usipende kupendwa. Utapendeza na utapendeka. Utaishi vyema kwa kuona vyema. Ukimchukia mtu, tafsiri yake ni kuona mabaya tu, mazuri hayaonekani. Huwezi kujifunza kupitia yeye, huwezi ukapata ujasiri wa kuweza kujifunza aidha katika biashara au mambo mengine anayoyafanya, bali wewe utaona yale mabaya. Unapomchukia mtu, kinachofuata ni suluhisho. Suluhisho hutuleta mezani, na unapokaa chini ya meza huwezi kujua kilicho chini ya uvungu wa meza. Unaweza kuzidiwa na mtoto mdogo apitaye chini ya meza, anaweza kaokota kikombe au anaweza kaokota kijiko. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hatukuumbwa kwa ajili yetu mpendwa, tumeumbwa kwa ajili ya wengine pia. Je, ushawahi kumchukia mtu? Ungana na Azat Sefu ndani ya misemo ya wahenga, yeye atakujuza zaidi. Misemo ya wahenga ndani ya Mkuti TV.
Asante sana Wilson John. Kama unavyoona leo hii nipo Kikuyu hapa jijini Dodoma kwa ajili ya kuzungumza na vijana mbalimbali, lakini pia mwishoni kabisa tutaenda kuhitimisha na wazee. Na msemo wetu wa leo unasema kwamba chuki hufunga akili, lakini pia chuki huzuia ubunifu wa mbinu. Jina langu ni Azat Sefu International Sound, sauti ya kimataifa, nikiwa sehemu basi hakuna kinachokosekana. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, usisahau na kucomment ili kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Kama tunavyosema siku zote, Mkuti TV ni sauti yenye nguvu. Angalizo pekee na la kweli ni mabadiliko. Kubali yaishe kesi kubwa, mahakama ndogo. Mkuti TV tunahabarisha, tunafahamisha, tunaelimisha na kuburudisha jamii kwa habari kemkem kutoka karne na karne. Naam, hatua ni moyo. Tunaandaa makala, habari za michezo na matukio katika jamii, tunafanya interview na watu mbalimbali, lakini pia tunatengeneza matangazo kwa bei rahisi kabisa. Karibu sana mteja wetu uweze kutangaza nasi. Je, hapa ni wapi? Hapa ni Mkuti TV, tunashuti video za harusi, send off, birthday party, picha za location za ndani na nje. Lakini pia tunatengeneza mabango na posters kwa bei rahisi na ndogo zaidi. Kama wanenavyo wahenga, maono bila vitendo ni ndoto tu, bali vitendo bila maono hupitwa na wakati. Mkuti TV tunasema maono yenye vitendo yanaweza kubadilisha ulimwengu. Tunasema kuwa Mkuti TV ni sauti yenye nguvu.
Mtazamaji wa Mkuti TV popote pale ulipo Tanzania, baada ya kupata break fupi, sasa tumerejea kama nilivyokuambia mwanzo. Leo hii nipo Kikuyu kwa ajili ya kuzungumza na vijana mbalimbali, lakini pia mwishoni kabisa tutaenda kumaliza na wazee. Jina langu ni Azat Sefu International Sound, sauti ya kimataifa. Wilson John ndo kanipa nafasi ya kuweza kufika hapa nilipo siku hii ya leo. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike. Usisahau na comment ili kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Naona kuna bro wangu hapa katulia na mimi naanza naye. Kama ninavyokuambia siku zote, Azat Sefu nikianza kitu basi nafika mpaka mwisho. Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Poa poa.
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Richard Mzungu.
Nani?
Richard Mzungu.
Ah, safi. Tumekutana na mzungu jamani.
Mzungu mweusi, mzungu mweusi.
Mzungu jina au mzungu nini?
Jina lina historia ndefu sana hili.
Ina historia ndefu.
Yeah.
Basi nitakurudia siku nyingine ili unipe jina la historia ili jina.
Hamna shida. Niambie.
Sasa kwenye maisha yako ya kila siku, naamini kazi nyingi huwaga unazifanya, sehemu nyingi huwaga unapita, changamoto ni nyingi sana, lakini pia faida ni nyingi. Je, kwenye haya maisha ambayo unaendelea kuishi ya kila siku, kuna kitu chochote ambacho ushai kufanya au maamuzi yoyote ambayo ushai kuyafanya na baadaye ukayajutia?
Yeah, yapo.
Yapi hayo sasa?
Ah, swali gumu hilo.
Sasa ndo tuambie maamuzi gani?
Ah, kwenye engo ipi? Unajua kwenye mahusiano au kwenye maisha, kwenye nini?
Sehemu yoyote, iwe kwenye mahusiano, iwe nyumbani, iwe wapi, sehemu yoyote yani unaotaka mwenyewe, yani sehemu gani ambayo ushai kufanya kitu ukasema kabisa hichi kitu nimekifanya na sitamani tena kukirudia?
Okay. Ah, labda niseme kwenye biashara labda.
Ndio.
Ya, kuna biashara niliwahi kuiplan Nilipata ushauri kwa watu, lakini nikaja kuifanya nikajikuta nimepoteza pesa nyingi sana.
Biashara gani?
Niliwahi kufanya biashara ya pikipiki.
Pikipiki. Pikipiki, hem tuelezee kidogo hii biashara ya pikipiki ikoje yani?
Nilinunua pikipiki, nilikuwa nanunua pikipiki nawapa vijana mkataba.
Ndio. Ah, kwa hiyo kumbe ulikuwa ni tajiri.
Ehe. Nilikuwa nawapa vijana mkataba, lakini nikajikuta kwamba nilichokipata sicho nilichokuwa natarajia.
Ndio. Ndio.
Pikipiki zilikuwa hazileti hesabu, na ilifika kipindi niliwahi kupoteza pikipiki mbili, ziliibiwa.
Kwa hiyo ukafanyaje?
Of course walioniibia ni vijana wangu hao hao. Sasa nilizitafuta lakini sikufanikiwa kuzipata.
Ah, pole sana.
Walikimbia kabisa. Kwa hiyo nikaona kama pengine naweza kusema sijui sikufikiria vizuri au labda usimamizi haukuwa mzuri, lakini najuta sana kwa nini nilifikiria kufanya kile kitu, kwa sababu nilipoteza pesa kidogo.
Ndio.
Yeah.
Sawa, unaambiwa nini sasa hivi watazamaji wa Mkuti TV, awe kijana awe nani, mtu yote ambaye anakufuatilia sasa hivi kwenye kufanya maamuzi?
Kwenye kufanya maamuzi tunatakiwa tuwe na kwanza kabla hujaamua kufanya kitu unatakiwa ukae kwanza upange mipango yako iende vizuri na ujue ni nani ambaye unakwenda kufanya naye kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Mtazamaji wa Mkuti TV, haya yote ukitaka kuyafahamu, jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike. Usisahau na kucomment ili uweze kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Bado niko hapa Kikuyu, naendelea kuzungumza na baadhi ya vijana.
Misemo ya wahenga ndani ya Mkuti TV.
Mambo, uko poa?
Poa kabisa.
Unaitwa nani?
Ana.
Hongera, una jina zuri.
Asante.
Sawa, nimekuja hapa kwako leo hii, watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Mkuti TV wanatamani kufahamu kutoka kwako. Je, mtu ukimchukia ndio utakuwa unaona makosa yake kila siku ama inakuwaje?
Ndio, ukimchukia mtu unaona kasoro zake, lakini ukimpenda huoni mapungufu yake.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba mtu ukimchukia huwezi ukaona kama ana umuhimu au ana faida yoyote katika jamii au kwenye maisha yako?
Yaani kwenye maisha kabisa nakuwa na umuhimu ukishamchukia mtu.
Ana umuhimu tena?
Ndio.
Kuna mtu ushawahi kumchukia?
Hapana, sijamchukia kiasi.
Hebu tuongee ukweli.
Sijapata mtu wa kumchukia kiasi ambacho simhitaji kwenye maisha yangu tena.
Kwa hiyo unamchukia tu kidogo, lakini ukikutana naye utamsalimia.
Ndio.
Jamani, hongera. Kuna wengine sasa akimchukia mtu anamchukia mazima.
Asante. Hapana.
Unamchumba?
Na boyfriend tu.
Unamwambiaje sasa hivi kupitia Mkuti TV?
Nampenda, nampenda.
Unampenda sana kidogo.
Nampenda sana.
Jamani mnapendwa na mimi jamani namtafuta mtu wa kunipenda. Jina langu ni Azad Seif International Sound, sauti ya kimataifa. Leo hii nipo hapa Kikuyu Kusini kwa ajili ya kuzungumza na watu mbalimbali, nikimaanisha vijana, lakini mwishoni kabisa tutaenda kumaliza na wazee na wahenga, mama zetu, bibi zetu, babu zetu, wote tutaenda kuzungumza nao.
Misemo ya wahenga ndani ya Mkuti TV.
Naitwa nani?
Naitwa Nyange, katibu wa bodaboda Kikuyu Stand.
Safi. Niko na katibu wa bodaboda, wewe uogopi au ubaya ubwela? Sawa, unafikiri kuna sababu ya kumchukia mtu kwa kila kosa?
Hapana, hakuna sababu. Hakuna sababu ya kumchukia kila mtu eh.
Hakuna sababu. Kwa sababu gani?
Kwa sababu kuna sometimes makosa yanafanyika, si mtu anapenda makosa, ila kutokana na maisha unajikuta mtu anafanya makosa eh.
Kwa nataka uniambie kwamba maisha ya mtu ndio anafanya akosee muda mwingine.
Kuna sometimes naweza nikatoka nyumbani kwangu nimevurugana na mke wangu. Kwa hiyo ninapokuja huku stand itatokea muda mtu kanikwaza, hasira za kule nakuja kuzileta wapi? Huku stand. Nakuwa nimeshindwa control hasira zangu kutokana na maisha jinsi yalivyo.
Ndio. Sawa, una kipi cha kuambia watazamaji wa Mkuti sasa hivi?
Ninawaambia kwanza, moja, watu waokoke, wamjue Mungu na neema ya Mungu ikae ndani yao. Yesu Kristo atawaokoa. Hasira na visirani ndani vitakaa kwenye mioyo yao. Unajua watu wanatunza sana hasira ndani ya mioyo na magumu mengi sana yanapelekea watu wanakuwa maisha ni magumu, yani wanakuwa wanaishi maisha ya ajabu mno.
Ndio. Ndio.
Kwa ninachowaambia watazamaji wa Mkuti TV, nawaambia wamrejee Mungu, afu tuwe na utulivu kwenye maisha. Vijana tunayumba sana sasa hivi, tunayumbishwa sijui na kitu gani eh.
Jamani, mnaambiwa kwamba mumrudie Mungu kwa kila kitu. Mimi nikutakia kazi njema, na nilikuwa hapa kwa ajili ya kuzungumza na vijana wote, lakini nakuahidi kwamba ipo siku nitarudi tena kwa ajili yako, kwa sababu kuna kitu umekizungumza kama umenivutavuta fulani hivi sielewi.
Asante, karibu tena Kikuyu.
Sawa.
Pia mimi ni mwenyekiti wa kata Kikuyu Kusini wa Chadema,
Mashallah. Jamani, mwenyekiti wa bodaboda lakini pia mwenyekiti.
mwenyekiti wa Chadema vijana Kikuyu Kusini.
Hongera sana, mimi nikutakia kila la heri.
Misemo ya wahenga ndani ya Mkuti TV.
Mtazamaji wa Mkuti TV popote pale ulipo Tanzania, jina langu ni Azad Sefu International Sound, sauti ya kimataifa. Nikiwa sehemu basi hakuna kinachokosekana. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike. Usisahau na kucomment ili kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Ikumbuke kwamba siku ya leo Wilson John ndio kanipa nafasi ya kuweza kufika hapa Kikuyu kwa ajili ya kuzungumza na vijana, lakini mwishoni kabisa nikwambie kwamba tutaenda kuhitimisha na wazee, bibi zetu, babu zetu. Kama ninavyokuambia siku zote, Mkuti TV ni sauti yenye nguvu. Mambo vipi bro?
Sana. Vipi hali?
Uko poa?
Niko poa.
Naona umetulia mwenyewe.
Nimetulia kabisa hapa, niko kivulini hapa.
Hongera sana. Sasa kwenye maisha ambayo tunaishi kila siku tumeshuhudia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kisasi kwao ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Je, kwako wewe ikoje?
Kwangu mimi sio kawaida kwa sababu hii ni dunia, ni njia na wengine tunapita.
Ndio.
Unaweza kumpa mtu kisasi alafu maisha yako yakaja baadaye kama magumu au uweze ukaishia pabaya.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anaweza dada kumsamehe mtu au kaachana naye, mambo mengine yakaendelea. Lakini kulipa kisasi ni ngumu sana kwa sababu dunia ni njia hii.
Sawa, sasa unawaambia nini wale ambao waga wanasema kwamba kisasi ni kawaida? Yaani mimi mtu akinikosea lazima nilipe kisasi, unawaambia nini?
Hapo kuna mawili, unaweza ukalipa kisasi ukaishia sehemu ambayo ni tofauti, au unaweza ukalipa kisasi alafu mwisho wa siku mwenyewe unakutana katika maisha mengine, itakuwa yule mtu uliyompa kisasi atakao kusaidia, atakusaidia?
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawezi kusaidia kwa sababu wewe ulishalipa mabaya.
Sawa, neno moja sasa hivi kwa watazamaji wa Mkuti TV ambao wanakufuatilia.
Mimi nawaambia hivi neno langu moja kwamba yaani mtu akikufanyia mabaya, yaani sio mpaka lazima ulipize. Unaweza mimi mwenyewe hapa nilipo nilihama mkoa, nikaja mkoa mwingine kwa sababu ya mambo tofauti tofauti ya kimaisha.
Mambo gani haya?
Yaani mambo mengi sana unaweza kukuta labda mfano wewe kuna mtu ulikuwa unaishi naye, alafu rafiki yako kipenzi anakuja anamchukua mke wako anaishi naye. Alafu na anafahamu anakujua kabisa kwamba ala ni mke wa fulani, alafu anamchukua.
Pole sana.
Ndio maana mimi mpaka leo nimehama mkoa ili kuepusha visasi.
Sawa.
Kwa nini nimehama mkoa? Kwa nini nisingesema ni amudu kwamba ni mudu niweze kulipiza kisasi?
Ndio.
Ndio maana nimeona bora niachane naye mpaka leo nikahama niko huko. Kwa hiyo mimi ninachowasihi tu vijana wenzangu kwamba bwana, ukiona mtu amekupa kisasi usilipize.
Kwa kaacha mke bwana.
Kwa sababu huwezi kujua leo leo akakusaidia yule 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 anaweza kukupa tena dili nyingine tofauti na lile pale.
Ndio.
Unasamee, unasamee, maisha mengine yanaendelea.
Ndio.
Ni hilo tu kwangu mimi.
Mtazamaji wa Mkuti TV, mimi bado niko naendelea kuzungumza na baadhi ya vijana. Kama ninavyokuambia siku zote, Mkuti TV tukiwa sehemu basi hakuna kinachokosekana. Jamani, ananipita na mimi sishindwi, narudi tena kule kule kwa sababu na jambo langu. Mambo vipi? Uko poa?
Poa, mambo vipi? Uhakika, uhakika sana.
Uhakika? Umekula nini leo? Mbona umechangamka hivi?
Hapana, sijala mpaka huu muda,
Sogea hivi kidogo ili tukae vizuri, tupige story.
sijala chochote kwa sababu na imani sina hela kula asubuhi, lakini naamini mchana unafika nitakula kwa uwezo wa Mungu.
Sawa, unafikiri ni kitu gani ambacho ulishawahi kukifanya kwenye maisha yako ukakijutia na ukasema kabisa siwezi kukifanya tena?
Mimi binafsi kitu ambacho nimewahi kukifanya kwenye maisha yangu ni kumsamehe mtu ambaye amenikosea.
Ndio. Ndio. Na ukasema kabisa mimi nimemsamehe na sirudi.
Na imani of course nilimsamehe, lakini nilijutia kwa sababu naaminigi kwamba mtu anaonikosea mimi natamani sana nimfanyie kisasi.
Ah, bro hapa kasemaje kisasi sio kizuri.
Serious.
Naona naambia nataka ulipize kisasi. Jamani, watazamaji wa Mkuti TV, jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, usisahau na kucomment ili uweze kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Sasa wewe niambie, kwa sababu gani unataka kulipiza kisasi wakati bro hapa kasema kisasi sio kizuri?
Of course mimi na imani, yani ni kitu ambacho nakipenda revenge, kwa sababu mtu anayekukosea sina imani kwamba yeye anaiweka kama amekosea, yani mwenyewe anafahamu.
Ndio.
So kuna kukosea ile kwa makusudi, unafanya kitu ambacho unakifahamu.
Ndio. Ndio.
Binafsi kama umemsikia bro alichokizungumza kwamba kuna ile kwamba una ndugu yako anajua unatoka na mtu wake, yani na mtu wako wewe kama ni mke wako, si ndio?
Ndio.
Alafu yeye anakuja anatoka na yule mwanamke na anajua anamuitaga shemeji, anamsaidia kwa kila kitu, kwa kila kitu unamhusisha.
Anaingilia.
Akifanya kitu kama kile, una imani kitu gani kinafuata? Isipokuwa ni kufanya tu revenge.
Inabidi umsamehe bwana.
Hapana, sio kwa mimi binafsi nishajiwekea hiyo mizizi na ni vigumu sana kunitoa kwenye hiyo wazo.
Sawa, unawaambia nini sasa hivi watazamaji wa Mkuti TV?
Of course na imani kwamba kila mtu na moyo wake, sawa. Kuna mwingine pengine atatafsiri ataona hapana, kufanya tu kisasi kwa sababu ni maisha, pengine tunapita.
Ndio.
Unaweza kuna mwingine anasema kwamba namwachia Mola, si ndio? Lakini binafsi mimi kwa nilivyojiwekea mimi na mimi iko hivyo, lakini kuna mwingine pia anaweza kaniunga mkono kwamba mimi binafsi revenge ni kitu ambacho nakifanya na kisasi nalipiza. Kwa hiyo napenda mtu mwenyewe anachokitaji, sio kwamba ushauri wangu au unachokitaka mimi na mwingine anakifanya hicho, hapana.
Ndio.
Ila kila mtu anaangalia na kosa lake. Kama kosa la kusema ndugu yako anamchukua mke wako anayemfahamu, hamna hiyo binafsi, hakuna mtu ambaye anaweza kaona kwamba eti amekosea, uongo.
Ni makusudi of course.
Sawa, mtazamaji wa Mkuti TV, kwa upande wa vijana mimi ndo namaliza hivi, na sasa naenda katika upande wa wazee, tuwasikilize wao wanazungumza nini, wao wana kitu gani cha kutuelimisha sisi kama vijana, wana kitu gani cha kutuelimisha kama sisi watoto wao, wajukuu wao. Jina langu ni Azam Sefu International Sound, sauti ya kimataifa, nikiwa sehemu basi hakuna kinachokosekana. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, usisahau na kucomment ili wa kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa.
Misemo ya wahenga ndani ya Mkuti TV.
Mtazamaji wa Mkuti TV, na sisi tumeshafika hapa, tumewapata wazee wetu, tumepata wahenga, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kwenda kuzungumza nao, kwa sababu tunashuhudia sasa hivi mambo mengi kwa vijana yanafanyika, yanakuwa ni tofauti kabisa na kama ambavyo sisi tunategemea, tukisema yani tofauti na kipindi cha zamani. Pole na kazi.
Asante. Kama unavyoona hivi nimebeba kabeseni kangu nazunguka.
Ndio.
Mama.
Sawa. Watazamaji wa Mkuti TV sasa hivi wanakutazama, na sisi tukasema kwamba jamani, haiwezekani. Tuna mama zetu, tuna bibi zetu, na sisi tunaenda tukazungumze nao, waelimishe vijana kupitia misemo mbalimbali. Sasa kitu ambacho nilikuwa natamani sasa hivi kutoka kwako, tumeshuhudia kwenye jamii ambayo sasa hivi tupo, vijana wengi sana wamekuwa na mmomonyoko wa maadili, au wengine wanavaa nguo tofauti kabisa, yani mwingine anapita mbele ya baba yake, ya mama yake, nguo alizovaa haziridhishi. Kipindi hicho mlikuwa mnatumia mbinu gani? Mlikuwa mnafanyaje mpaka vijana wanakuwa kwenye maadili mema?
Sisi tulikuwa tunawakalisha tu na kuwafundisha maadili mema. Mtoto kama mtoto mdogo, awe mama awe baba, yaani mtu ambaye kamzidi umri wake. Nikipita kama hivi, anapita kama huyo baba, mtu anapita, unampisha anapita. Eti kama mtu umri amekuzidi unampisha, awe baba yako awe mama yako awe mtu baki ambaye kalingana na kakaako, unamheshimu kama mzazi wako, unamfanya kama yani kama kakaako. Kama ni mkubwa kazidi umri wa baba, unamfanya kama baba au kama mama, unamheshimu. Lakini watoto wetu sasa hivi tunachosema wanangu, kwa kweli heshima imekuwa haipo. Yaani hata sisi wenyewe kwa kweli tunaumia. Hasa kitu zaidi kinachowafanya watoto wetu kuharibika ni madawa ya kulevya kwa kweli wanayoyatumia watoto wetu. Tunaomba tu Mungu awabadilishe.
Ndio.
Yaani mimi ndo ninachoomba wanangu, yaani hiyo muifanyie kazi kwa ajili ya vijana wenzenu.
Ndio.
Mama.
Jamani, hadi bibi anakuambia kwamba anaumia sana. Huko nyumbani, huko sehemu yoyote unatufuatilia sasa hivi kupitia Mkuti TV, jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike. Usisahau na kucomment ili wa kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Kwa kumalizia sasa, wape neno lolote vijana na watu wote ambao wanafuatilia kupitia Mkuti TV sasa hivi.
Mimi ninachosema kwa kweli wanangu, yaani vijana sasa hivi ni kumrudia Mungu, kumwangalia Mungu juu ya maisha yenu. Vijana kama nyinyi wanangu, mkimrudia Mungu na kumtukuza yeye kila siku kwa kila wakati na kumuomba kila wakati, Mungu atatendea yale yaliyo mema. Lakini bila kumsogelea Mungu, wanangu, hamtokuwa vizuri. Wanangu, mtaenda mbali, yaani maisha yenu yatakuwa sio mazuri, na mwafanye vijana wenzenu kama nyinyi mmejitoa, mwasaidie vijana wenzenu. Tunaumia katika mioyo yetu kwa ajili ya watoto wetu.
Sawa, kuna kauli imejirudia hapa siku ya jana nilisikia, lakini tena na leo imejirudia kwamba mrudie Mungu, mfuate Mungu, basi kila kitu kitaenda sawa. Mimi bado niko hapa naendelea kuzungumza na wazee, naendelea kuzungumza na wahenga ili waweze kutuelimisha mambo mawili matatu. Habari yako?
Nzuri mama.
Kwema?
Wema.
Pole.
Asante.
Umechoka sana.
Nimechoka sana.
Sawa, wa Mkuti TV leo hii tumefika hapa, yani tukasema hatuwezi ya jamani, tunafanya vipindi kila siku, lakini pia tuna bibi zetu, tuna mama zetu, tuna watu wengi tofauti tofauti ambao walikuwepo tangu kipindi hicho, na tumeshuhudia kabisa kipindi hicho, kipindi cha zamani hicho, vijana wengi walikuwa wana maneno ya busara, walikuwa wanaheshimu watu, yani kila mtu alikuwa anamheshimu, lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Unafikiri ni kitu gani hasa ambacho kinapelekea?
Ni utandawazi wenu huo ulioingia ndio unatuharibia watoto.
Utandawazi unatu
Utandawazi huo. Mimi mwenyewe nilikuwa mwalimu. Nilikuwa nafundisha michezo.
Jamani, tumekutana na madam, naomba nipite huku maana watazamaji wa Mkuti TV nisije nikaa na waziba wakuoni vizuri. Ehe, tuendelee madam.
Nilikuwa nafundisha michezo. Nikitoka michezo, nikikutana mtu ana mzigo wa kuni, nabeba.
mpaka tunafika njia panda, yeye anaingia na mimi naingia.
Unaingia.
Lakini sasa watoto wetu wa siku hizi hata akikuona una mzigo hakupokei ngo,
Anakuacha tu uende.
uende ulivyo.
Sasa unafikiri ni namna gani wafanye vijana wetu wa sasa hivi ili kidogo at least jamani tuwe na uafadhali kama zamani?
Wawe wanasikiliza nani tunavyo waonya. Sasa watoto wetu wa siku hizi hawaonyeki. Ukimuonya unakuta mtoto yuko juu, anakukaripia kama sio mtoto wako. Mimi mwenyewe na watoto kama huyu mwingine simemwona hapo,
Ndio. Aliyekuja hapa sasa hivi.
ndio mtoto wangu wa mwisho.
Sawa jamani, unaambiwa kwamba ukiambiwa sikiliza, ukionywa sikiliza. Unaambiwa kwamba kipindi hicho walikuwa yani, kama wewe dada, kaka, umetembea labda barabarani, uko njiani, umekutana na mzee kajitusha mzigo, unamsaidia mpaka njia panda, yeye anaenda huko na wewe unaenda zako huko na kwa umemsaidia. Lakini sasa hivi jamani, tunafanya hivyo? Tukutane kwenye comment nijibu hili swali nilokuuliza, unafanya hivyo popote pale ulipo mtazamaji wa Mkuti TV? Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, usisahau na kucomment ili kuweza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Neno moja kwa watazamaji wa Mkuti TV sasa hivi.
Alafu hawa watoto wadogo hawa akikosea, sisi zamani tulikuwa tunapigwa na kila mtu, sio kwamba na nitaonywa na mama wa kunizaa mimi, hata mtu baki ananionya na ninamuelewa. Lakini sasa watoto wetu siku hizi ukimuonya, ukimpiga, mama yake anakujia juu. Unajua unajua uchungu niliopata. Sasa sisi zamani tulikuwa hatuna uchungu, na sisi tulikuwa tunalewa hivyo hivyo, tunakanywa na kila mtu, sio kwamba ukanywa na mzazi wako tu aliyekuzaa basi. Tulikuwa tunakanywa na kila mtu.
Jamani, kama mnakumbuka jana Makulu pale kuna mtu alizungumza hili swala kwamba kipindi hicho ilikuwa mtu akifanya kosa, mtoto akifanya kosa anaweza akaonywa na mtu yeyote, awe jirani yako, awe nilikuambia kabisa Mama Amina, Mama Abdalla, Mama Musa, mama nani, mama nani, wote walikuwa wanakuonya. Lakini sasa hivi jamani, ukiangalia unaambiwa kwamba ukisemwa kidogo mama amekuja juu tena, kavaa kijola, amefunga na mtandio, haelewi, anakwambia ni hapa, kwa nini umempiga mwanangu? Lakini kumbuka kwamba mtoto wako kakosea. Mtazamaji wa Mkuti TV, mimi nikwambie kwamba hii ni misemo ya wahenga kutoka hapa hapa Mkuti TV. Nikwambie kwamba Wilson John ambaye yeye kanipa dhamana kuweza kufika hapa, na mimi gurudumu naliendesha ipasavyo. Jina langu ni Azad Seif International Sound, sauti ya kimataifa.
Misemo ya wahenga ndani ya Mkuti TV.
Naitwa nani?
Naitwa Rose.
Kwa watazamaji wa Mkuti sasa hivi wanakufuatilia hapa hiki kipindi jamani, tunasema kwamba ni misemo ya wahenga. Ndio maana sisi tukasema yani hapa tunakita kambi Kikuyu Kusini kwa ajili ya kuzungumza na wazazi wetu, kwa ajili ya kuzungumza na wazee, watueleze baadhi ya mambo. Sasa kitu ambacho nilikuwa natamani sasa hivi kukifahamu kutoka kwako, kipindi cha zamani tumeshuhudia watoto wetu, vijana wetu walikuwa wanakaa kwenye misingi mizuri, wanaishi kwenye maadili mema, lakini sasa hivi wako tofauti kabisa. Unafikiri sababu ni ipi?
Mi naona sababu ya sisi wazazi, sijui wengine ambao hatuko mbalimbali na watoto. Kuna wengine wanakaa mbali na watoto, watoto ndio maana wanakuwa na maadili mabaya. Utakuta vijana wanatukanana matusi ya ajabu ajabu.
Ndio.
Ukimuonya mtoto anakwambia he, we mama vipi, karibu akutukane na wewe. Basi unamwangalia, unamwacha alivyo, sasa utafanyaje? Ndio hivyo.
Kwa hiyo unaambiwa kwamba kutokana na vitu ambavyo wanavifanya ndio maana wazazi wenyewe wanaamua kuacha. Sasa kuna baadhi ya misemo imekuwa ikitumika zamani, na mimi naweza nikasema na imani ile misemo ilikuwa inasaidia baadhi ya watoto kuweza kuelimika. Unafikiri mlikuwa mnatumia nguvu gani kwenye ile misemo ili kuhakikisha watoto wanakaa sawa?
Kulikuwa na aina ya kuwatumia watoto, unamkanya na kuelewa, unamfunda, unakaa naye ndani, unamwelekeza vizuri, kama akiwa na akili anakuelewa. Lakini saa hizi mtoto hatukukanya, hakuelewi, anakuona tu kama sijui unaongea kitu gani. Wana msemo wao, sijui wanaongeaga sijui msemo gani, nimesahau. Ndo hivyo.
Jamani, mna misemo yenu na mimi mnifundishe niijue hiyo. Sawa, watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Mkuti TV, iwe vijana, iwe mama, iwe mtoto, iwe nani, wape neno moja sasa.
Naomba tu vijana watulie, na wenyewe ambao wako mbele wawafundishe wenzao maadili. Jamani, si wenze, muoneni wenzenu tuko hapa kwa sababu ya maadili mema, kutufundisha wazazi wao vizuri. Ndio maana wenzao wamesimama mbele na kutuangalia, kuwaelekeza.
Mtazamaji wa Mkuti TV, niseme kwamba leo hii nilikuwa hapa Kikuyu Kusini jijini Dodoma kwa ajili ya kuzungumza na wahenga, lakini pia mwanzoni kabisa nimezungumza na vijana ambao wapo katika eneo hili. Ikumbuke kwamba Wilson John ndio alikuwa kule mwanzoni kabisa, ambaye yeye kanipa kijiti hiki nami niweze kufika katika baadhi ya maeneo tofauti tofauti. Nikukumbushe kwamba jana tulikuwa Makulu na leo tulikuwa Kikuyu. Jina langu ni Azat Sefu International Sunday, sauti ya kimataifa. Nikiwa sehemu basi hakuna kinachokosekana. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike. Usisahau na kucomment ili wa kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.